Tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing inatupatia manyumba ya nafuu. Hapa Machakos project ya kwanza phase 1 220 units iko karibu, ni kama imekamilika. Na hiyo tuko na phase 2 ya manyumba mengine ambayo tutaongeza pale, ambayo itakuwa mingi zaidi. I think phase 2 itakuwa ni tuseme manyumba 570. Hiyo ya kwanza ilikuwa 220, phase 2 ni 570. Hii manyumba inatusaidia tupate manyumba ya nafuu na pia inatupatia kupata ajira kwa vijana wetu wasikae mitaani ovyo ovyo. Already 250,000 young people have been employed through the affordable housing program and through the market construction program, na wale wengine ndio tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba pia watoto wetu ambao wako university, ikiwemo University ya Machakos, wale wako colleges kama Machakos Technical Institute, wale wako Machakos Teachers Training College, wale wako Machakos Institute for the Blind, we are building hostels ndio watoto wetu wawache kukaa mbali na shule. Wakikaa mbali saa ingine hawasomi, wanaanza kutatitiza na pombe na madawa ya kulevya huko. So hapa Machakos University tutajengea Machakos University nyumba za kulala za wanafunzi 2,500, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1.2, 1.2 billion. Hiyo makao ya vijana wetu, we are creating a Machakos University village ya students, wakae pale wasome vizuri, kwa sababu hao ndio tunategemea watusaidie kama Kenya siku ya kesho. Pia tunajengea Machakos Teachers College 680 units ambayo itagharimu 330 million shillings. Pia tutajengea Machakos Technical Institute, tutajengea Machakos Institute for the Blind na technical training centers zote za Machakos za KMTC na Teachers College yetu na zote all institutions Konza City na kila mahali hapa tutajenga hostels ili wanafunzi kwa sababu kule Konza City tuko na university, Kenya Open University, so tutahakikisha kwamba hao wote wamepata makao.